Ndugu zanguni, tukisoma sheria ya utumishi wa umma, Public Service Act ya mwaka 2002, marekebisho yake ya mwaka 2019, lakini kanuni zake za mwaka 2022 imeainisha mtumishi wa umma ukitenda makosa una adhabu tatu. Adhabu ya kwanza kufukuzwa kazi. Adhabu ya pili unaweza ukakatwa mshahara wako asilimia 15 ya mshahara wako kwa muda wa miaka 3. Adhabu nyingine ya tatu ukakatwa mshahara na kushushwa cheo. Hizi adhabu tatu katika vyama vya wafanyakazi huwa tunamwomba mwajiri, mtumishi huyu mpe hata hizo adhabu mbili, tusimpe hii adhabu ya mwisho wa kufanya nini? Kumfukuza kazi. Na kwa nini tunafukuzwa kazi? Tunafanya makosa ambayo yapo kwenye kanuni za kudumu, marekebisho ya sheria. Kuna makosa makubwa na makosa madogo. Makosa madogo manne, kwa mfano, nimechelewa, nimekuja saa 2:30 ofisini, hilo ni kosa dogo la kwanza. Kwa hiyo unakuta mtumishi wa umma kwa siku anafanya makosa manne kwa siku. Kosa la kwanza amekuja saa 2:30 ofisini, itakiwa aje saa ngapi? Kosa la pili amekuja ofisini hajakaa muda wake wote mpaka wa kazi, ameondoka hata kama saa moja, alafu unarudi kusaini kutoka. Hilo kosa la ngapi? Kosa la tatu amepewa kazi na bosi wake hajakamilisha. Tunaelewana hapo jamani? Hilo kosa la ngapi? La tatu. Kosa la nne amepewa instruction, yani sheria inasema usipokamilisha maagizo ya bosi wako umetenda kosa dogo. Kwa hiyo kosa dogo la kwanza umechelewa ofisini. Kosa dogo la pili hujakaa muda masaa yote nane. Kosa dogo kutokukamilisha na inakupelekea kufukuzwa kazi, linakupelekea kupata zile adhabu tatu ambazo mtumishi wa umma. Nani hajawahi kutoroka wakati muda wa kazi upo? Nani hajawahi kukamilisha maagizo ya bosi wake aliyompa? Maana yake na ndio maana NAMTUMBO tunapata safari nyingi kama viongozi wa chama kuja kuwateteeni kwa makosa mnayoyafanya. Na waaseni leo, mkitaka mdumu katika utumishi wenu wa umma, fanyeni kazi kwa bidii, msitende makosa makubwa wala madogo ambayo yanayozungumzwa kwenye kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Solidarity. Hamfuati taratibu za utumishi wa umma zinasemaje? Tutasema tutaleta wanasheria wawasaidieni katika makosa mnayoyafanya. Tunashukuru Mungu tunashinda, kwa sababu chama wajibu wake nyinyi ni kuwatetea, lakini hatutetei katika maovu. Yaani chama hakiwatumi nyinyi mkaibe, chama hakiwatumi nyinyi msifanye kazi. Productivity rate kwenye utumishi wenu mnafanya kazi masaa mangapi? Utumishi wetu tunafanya masaa 8. Mtumishi wa umma anakuja saa 2:30. Anafika kazini hakai muda wa kazi, yani hastay katika kazi katika yale masaa 8. Anaondoka. Hilo jambo la pili. Amepewa kazi hamalizi kwa wakati. Jambo la tatu, anapewa maagizo hayatekelezi. Tunaonekana kama ni watu ambao tunawafanyia makosa sana waajiri wetu. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kufanya kazi kwa uadilifu. Naomba tuingie kwenye simu janja zetu, tu download sheria ya utumishi wa umma na marekebisho yake ya mwaka 2022. Tuangalie katika yale makosa makubwa ya utumishi wa umma. Zamani tulikuwa na makosa makubwa 16, sasa hizi imeongezeka imekuwa 20. Yaliyoongezeka imeongezeka kuhusu rushwa, yameongezeka kuhusu mitandao, e-government. Hizi simu janja hizi tukizitumia kupiga nyaraka za serikali, tukizituma mwajiri anaweza kuwajibika. Kwa hiyo jukumu sisi kama vyama vya wafanyakazi pia kuja kuwaelezeni mabadiliko ya sheria yaliyopo kwenye utumishi wa umma, ili tusifanye makosa yale makubwa na madogo, ili tusipate nafasi ya kuja kuwatetea, bali tuwe tunakuja kuwaelimisha kuhusu kanuni mbalimbali za utumishi wa umma. Kwa hiyo naombeni sana, na kwenye chama, na ukiwa kama mtumishi wa umma unatakiwa uwe na hiyo Public Service Act, usome hayo makosa makubwa ni yapi, hayo makosa madogo ni yapi, uyafuate usiyafanye, ili at least uweze kudumu kwenye utumishi wetu wa umma. La pili, standing order nazo zipo kwenye mitandao, download. Lakini la tatu, katiba ya chama. Tuko kwenye chama cha wafanyakazi, lazima ujue miundo ya katiba ya chama chenu kinafanya nini, ili mpate nafasi ya kuweza kufanya nini, kuhoji na kujua taratibu nyingi ambazo zipo. Ndugu zanguni, tumekuwa tunatumia muda wetu mbaya sana tukiwa makazini, tuna chat baada ya kuwahudumia wagonjwa. Muda wetu wa kazi umegawanyika katika masaa nane nane. Tunasisitiza sana masaa 8 unayotumika kwenye kazi zako ufanye kazi kwa bidii, lakini pili upate masaa 8 ya kupumzika. Mtumishi wa umma ukionekana umevua nguo kwenye baa unachukuliwa hatua, unaidhalilisha serikali. Tuko pamoja? Wanakunywa sana pombe kupindukia. Mtumishi wa umma ukimisbehave kwa namna yoyote, hata ukionekana tu umevua shati umeweka kwenye mfuko au umejikojolea, hilo ni kosa ambalo unaudhalilisha utumishi wa umma. Lakini pia kuna watu wanakesha sana kwenye hizo kumbi za starehe, atleti hao, kama una kwa siku chache inawezekana, lakini mwisho wa siku Unachelewa kulala, unachelewa kuja kazini, mwisho wa siku una underperform. Kwa hiyo katika masaa yetu 24 ya kazi tuyagawe, ya kupumzika, ya kazi, ya kukaa na familia, ya kutafuta masuala ya kiuchumi. Tumekuja leo kama viongozi wa chama, tunatamani tuwasikilize zaidi nyinyi kuliko kuzungumza sisi. Tunaombeni sana, kama mna changamoto zozote, naomba sana tuwasikilize.
Sasa niwaombe, kuwa na kesi nyingi, tafsiri yake utaratibu na kanuni za utumishi wa umma zifaini hazifuatwi. Kuwa na migogoro mingi katika wilaya ina maana kwamba watumishi unaowaongoza hawafuati kanuni na taratibu za utumishi wa nini wa umma. Kwa hiyo niwaombe, ni vizuri tukafanya kazi zetu kwa kufuata miongozo, taratibu na sheria zinazotuongoza kusimamia hizo kazi zetu. Kinyume na hapo itaonekana ni chama kilichoundwa kwa ajili ya kutetea watu ambao ni nini wahalifu. Lakini hivi vitu vyote nilivyovieleza, bila kuwepo kwa michango yenu nyie wanachama, isingeweza kufanya, isingeweza kuyasimamia haya.